Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, kwake Kristo, Mungu hutufungulia njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 13, tutasoma 24 hadi 30. Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea, wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, Je, unataka twende tukayang'oe? Naye akawajibu, La, msije labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa, lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano akaenda zake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano akaenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba wakati umelala ndio wakati adui anakuja na kupanda magugu kati ya ngano na anaenda zake, anakuharibia wakati umelala. Wakati umelala. Ujue tunapoenda kulala usiku kuna mambo mengi huwa inafanyika huko nje. Kuna kulala kwa usingizi na pia kulegea. Kulegea katika maombi pia ni kulala. Unapolegea katika maisha yako ya sala, tunaweza tukasema umelala. Tutasema umefanya nini? Umelala. Tumsifu Yesu Kristo. Tuseme umelala. Unapolegea katika kazi, katika huduma, tutasema huyu mtu amelala. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mtu amelala. Kwa hivyo ukilala unampa adui wako nafasi ya kucheza na maisha yako. Unapolala unampa adui yako nafasi ya kucheza na maisha yako. Na kucheza na maisha yako. Kwa hivyo Tunakumbushwa tuweke bidii, tusilale katika maombi. Wanasema usilale, bado kuna mapambano. Usilale, bado kuna nini? Mapambano. Tumsifu Yesu Kristo. Mapambano yanaendelea. Ukilala ni wewe ndio utaumia, kwa sababu unapolala unampa na adui nafasi ya kuingia shambani mwako, ya kuingia upande wako na kukuharibia. Unapolala unampa adui nafasi ya kuingia upande wako na kukuharibia. Kwa hivyo usilale, mapambano inaendelea. Usilale, bado tunaendelea kupambana. Tumsifu Yesu Kristo. Unapolala kwenye duty, unapolala katika maisha ya sala, unapofanya mchezo, adui atachukua advantage na kukuharibia maisha yako. Ni wakati tu umelala ndio adui anafika na mambo yake ya uharibifu. Ni wakati tu umelala ndio adui anakuja kukuharibia mambo yako. Wakati umelala. Haitakani ulale. Inatakana ukae macho, ushike maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kumtumainia na kumtegemea Mungu. Unapomtumainia na kumtegemea Mungu, Mungu mwenyewe hutenda, Mungu mwenyewe hufungua njia. Wakati wakiwa wamelala ndio adui anakuja na kupanda vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba ukue on duty kila wakati. Naomba uwe macho kila wakati. Uwe alert. Ni haya ndio maisha ya sala. Haya ndio maisha ya sala. Usilegee, usisinzie, mtumainie Mungu, sali na Mungu atatenda. Ukilegea, adui anachukua advantage. Adui anasimama sasa na nguvu nyingi za kukusumbua, za kukuharibia maisha, za kuweka vitu vibaya katika familia yako, watoto wako, mume wako, mke wako, kazi ya mikono yako, kwa sababu umelegea. Mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Tumainie Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Naomba tusimpe adui nafasi ya kupanda mambo mabaya katika maisha yetu, kwa sababu adui kazi yake ni kutaka kukuharibia, ni kutaka kukumaliza.
Ni kutaka kukuwekea mabaya upande wako. Kutaka kuweka mabaya upande wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa macho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tunaambiwa kwamba Yesu alipeana mfano kuhusu ufalme mbinguni, kwamba unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Umepanda maadili mema katika watoto wako, katika wanafamilia wako, katika jumuiya yako, parokia yako. Watoto wako kuna nidhamu nini na nini. Endelea kuwachunga, endelea kuwaangalia, endelea kuwatembeza katika njia mzuri za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Njia mzuri za kumtukuza Mungu. Washika maadili mema, wakae vizuri, usilale. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni unahitaji watu ambao wako macho. Kaa macho, kaa mwangalifu, kaa macho. Unapokaa macho, ambao ni maisha ya sala, maisha ya sakramenti, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kusali, kufanya novena zako, kushiriki katika misa takatifu, uko macho. Wanasema lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano. Wakiwa wamelala, adui alifika. Ukisinzia, ukilegea hata kwenye kulea watoto wako, toshtukia mtu amewafunza hata kuvuta bangi, amewafunza hata kukutukana, watoto watakukataa, watakuambia kumbe mama huko umeniambia wewe ni hivi na hivi na sikutaki, wewe sio mama yangu. Utashangaa kwa sababu adui yuko tayari kupanda magugu. Adui yuko tayari kuweka vitu vichafu katika watoto wako. Adui yuko tayari kukuharibia tu kwa njia moja au nyingine. Anafanya timing. Adui anafanya timing. Anapogundua kwamba umelala, ndio anakuja kazi sasa. Anakuja full swing kukuharibia. Nimesema anafundisha watoto wako tabia mbaya, anakuharibia mume wako, mume ambaye alikuwa anakuja nyumbani kwa wakati, unaona ameanza kugeuka, anakuharibia mke wako, anakuharibia majirani, anakuharibia ndugu na dada zako. Wakati umelala ndio adui anafika na kufanya mambo yake mabaya katika kila ambacho umetengeneza kwamba ni kiko vizuri.
Wakati umelala. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati umelala. Kwa hivyo adui anakufanyia timing. Akiona umesinzia hivi, anaanza ya kwake. Akiona umesinzia, anaanza ya kwake, ya kukuharibia na kufanya mambo yako isisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tumegundua kwamba adui anakuja kupanda magugu wakati tumelala. Mbona unalala sasa? Mbona unalala? Tushajua kwamba wakati tumelala ndio wakati adui anakuja kupanda mavitu zake. Mbona unalala? Acha kulala. Mbona unalala? Mbona unampa adui nafasi? Unalala namna gani kama Mkristo? Haukuji misa, haufuatilii maisha yako ya sakramenti, hauendi jumuiya, hautoi zaka na sadaka zako, hautoi mavuno, haufanyi nini, hauombi pamoja na Wakristo wenzako, haukuji kwenye kuabudu Ekaristi, haukuji fellowship. Hizo vitu zote zinaonyesha umelala. Na kama uko hivyo, inamaanisha kwamba adui umemwachia nafasi kubwa ya kuja kuweka vitu vichafu katika maisha yako. Anapanda magugu katika shamba lako la ngano. Wana Padre Pio, tuchangamke, tusilale tena. Tunapokuwa na maombi tusali, tunapokuwa na huduma tushiriki, kwa sababu tusiposali, tusipokaa chini tuombe, adui anaingia na kuharibu kila kitu. Tusali, tusali kabisa. Adui hatuendi kukupea nafasi ya kuja kupanda magugu katika mashamba zetu. Ndio maana unapata unashangaa, Mtoto wangu alikuwa tu mtu mzuri. Unasikia mzazi anasema, "Father, mtoto wangu alikuwa tu mzuri, anakuja kanisa nini na nini. Siku hizi hata kusikia kanisa, siku hizi ndio huyo kwa mapombe, kwa hiyo mbona nini imeharibu?" Adui. Wakati wewe kama mzazi ulikuwa umelala, adui akaingia akapanda mambo yake. Adui. Na ujue magugu na ngano zinafanana, hata huwezi jua ni gani, huwezi ng'oa. Huwezi ng'oa wakati wakiwa wamelala. Kwa hivyo wana Padre Pio, musilale, muamuke, mchangamke. Maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kumtukuza Mungu, hayo yatatuweka vizuri. Hayo yatafanya adui asipate fursa ya kuja kupanda magugu katika shamba lako. Na basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Yaani hizi vitu kwa sababu zote hizi mbegu kwa sababu zote ziko kwenye mchanga, hutajua zinapoanza kuota, kumea na kuchanua, ndio hii ni tabia gani hii naona katika mtoto wangu? Wakati shamba mbegu ziko chini ndio wakati huo. Kwa hivyo mnafanyia kazi kwa pamoja. Wewe umefanya kazi umerudi kulala na ndio sasa anaingia. Watu wako na roho mbaya mbaya kabisa. Roho ya kuharibia wengine. Hasa magugu yameanza kuonekana. Tufanyaje? Kianza kung'oa, utang'oa hata ile ambayo ni ngano, ile ambayo ni mzuri. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea, wakamwambia, Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako. Sasa magugu yametoka wapi? Magugu yametoka kwa adui, sio kwa mtu mwingine. Na adui amekuja kwenye shamba lako wakati ulikuwa umefanya nini? Umelala. Adui ndiye aliyefanya hivyo. Sasa magugu yametoka wapi? Yeye akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Adui. Na tumefundishana kwamba adui anakuja wakati umelala.
Basi watumishi wake wakamuuliza, je, unataka tuende tukayang'oe? Naye akawajibu, la, msije labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Ni ngumu kung'oa magugu, wacha ngano, utajipata umeng'oa yote na upate hasara. Sema wacha ikue. Je, unataka tuende tukayang'oe? Naye akawajibu, la, msije labda mnapokusanya magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Acheni tu. Wakati wa mavuno Mungu mwenyewe atatofautisha ngano na magugu. Wavunaji kusanyeni kwanza magugu mkayafunge mafungu mafungu ya kuchomwa. Magugu yatachomwa. Kwa hivyo magugu, hata kama mnatutesa saa hizi, mjiandae. Wakati wa mavuno mtachomwa. Maana hamuna faida kwetu, maana hamuna faida kwa jamii, kwa community. Kazi yenyu ni kutuharibia ngano. Kazi yenyu ni kutuharibia ngano. Lakini ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Hata mkituharibia hauwezi wakaharibu ngano. Mwishowe ngano itawekwa kwenye ghala. Kwa hivyo wana Padre Pio siku ile tunajifunza nini? Kwamba tusilale katika maisha yetu ya kiroho. Tusilale katika maisha yetu ya nini? Ya kiroho. Tuchangamke. Tuombe Mungu atusaidie. Tuwe active katika Ukristo wetu. Tufuatilie misa takatifu, novena zetu, sala zetu kama wana Padre Pio, maisha ya sakramenti, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kuitisha mafadha kwetu watubarikie familia zetu, watoto wetu. Yaani tuwe tu macho, tufunze watoto wetu na familia zetu maadili mema ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Tutoe hata sadaka, tufanye mambo ambayo itaonyesha kwamba sisi tuko macho kiroho. Tukae macho nini? Kiroho. Tuombe Mungu atusaidie kila kitu kiende vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atusaidie tusilale, tuamuke kiroho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Na kushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Roho Mtakatifu na akatujaze nguvu, akatupe nguvu ya kubaki spiritually awake. Tusilale kiroho. Maana tunapolala, huo ndio wakati adui anatumia kupanda magugu katika maisha yetu.
Tusilale, maana tunapolala adui anatumia fursa kupanda magugu katika ngano zetu kutuharibia maisha. Tushike maisha ya sala, maisha ya sakramenti, ya kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Na kule ambako tulilala, tulisinzia, adui akapanda magugu katika mashamba yetu. Tunaomba Mungu akaitoe. Mungu akaitoe, tubaki tukiwa vizuri, tubaki tukiwa salama. Tunakataa giza, tunakataa viza kishetani, tunashika njia za Mungu. Tunakataa uvivu wa kiroho. Tunaomba Mungu akatuimarishe na kutujaza na kutujaza kabisa. Tunakataa uvivu wa kiroho. Tunaomba neema ya kufuatilia Ukristo wetu kikamilifu. Mungu pia kutana na mahitaji yetu. Tunapitia changamoto nyingi, tunahitaji mambo mengi. Kutana nayo na ujibu maombi yetu ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Endelea kutuombea kwa Yesu Kristo ambao ulimtumikia. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Tuendelee kupokea baraka na tuendelee kupata nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Damu ya Yesu ikafanya kazi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga. Mbarikiwe sana.